Tuko mahali hapa siku ya leo.
Twĩ vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ.
Ingekuwa ni nguvu zetu wenyewe,
Ketha nĩ vinya witũ ene, twĩtha vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ.
hatungekuwa hapa siku ya leo. Lakini maanake Mungu ametupenda,
Na nũndũ Ngai nũtwendete, atunenga kwĩthĩwa vaa, na atunenga vinya ũsu
akatupa hiyo neema na akatupa hiyo kibali kuwa katika nyumba lake siku ya leo,
kwĩthĩwa vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ,
ili tukapate kuinua nguvu zake.
kenda tũkĩlye ũnene wa Ngai.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Yesu nataĩwe.
Kwa hivyo si jambo la kawaida. Kila mtu ako na sababu ya kusema ni asante.
Yes.
Zaidi ya mwisho. Kwani akili yako iko wapi? Kama umechapa, akili iko wapi? Naona akili ziko pale. Haleluya.
Amen.
Mbarikiwa sana.
Amen.
Amen mema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana
Yes.
Ngai namwathime muno na akimwika maundu maseo.
na akapate kuwatenda mema. Karibu mara nyingine
Karibu vanduni vaingi
katika ibada ya leo
uthaithini kithithoni cha umunthi na musyini uu
na katika hii familia ambayo tumepata kibali.
paa
Amen.
twina vinya wa Ngai.
Haleluya.
Amen.
Tukaweza kufanya ile ibada.
Tukavikie kuthaitha vanduni vaa.
Si jambo la kawaida.
Ti undu wa kawaida.
Mboma ziko mingi, lakini hatujaingia kule.
Misyi ni mingi, Lakini twinalika kuya.
Lakini tumeruhusiwa hapa.
Nitwathokwa vanduni vaa.
Kwa hivyo Baba Mungu akubariki sana
Ithe wa Maria, Ngai nakwathime muno na Ngai ayanisa kwenda kwa ngoo yaku na kwambia muthenya wa umunthi
na Mungu akatende haja ya moyo wako. Na kuanzia siku ya leo utukufu wako apate kuonekana
vinya wa Ngai ukavikie kuonekana musyini uu na musyini uu nikwitha ndwitha wi
katika hii familia na katika hii mboma, maana itakuwa mboma ya kawaida tena.
Amen.
musyi wa kawaida yingi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haitakuwa mboma ya kawaida tena.
Ndwitha wi musyi wa kawaida.
Mungu anaenda kulibariki.
Ngai enda na kuathima musyi uno.
Mungu anaenda kulipanua.
Amen.
Ngai enda na kuamanja musyi uyu.
Mungu anaenda kuliinua
Mungu anaenda kuinua hii familia
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
isitwani ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Mungu akaambia Rebeka,
Ngai ea Rebeka
haleluya,
Amen.
Amen.
akiwa na Isaka mahali pale,
ena Isaka vanduni vau, ivu yila winayo si ivu ya kawaida.
ile mimba alikuwa nayo haikuwa mimba ya kawaida, maanake alikuwa na mimba ya mataifa,
Nikwithiwa aina ivu ya ki
alikuwa anabeba mataifa ndani yake.
akuite misyi nthini wake.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo si jambo la kawaida siku ya leo,
Amen.
Ti undu wa kawaida muthani wa umunthi.
kuna mambo makubwa inaenda kuonekana.
Ve maundu manene mekuthi kwithiwa vanduni vaa.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Katika hii familia kwa jina la Yesu Kristo.
Musyini uyu isitwani ya Yesu Kristo.
Amen.
Namshukuru mchungaji
Ni mutungia Pastor Muvea
Amen.
pamoja na wandoko wake
pamwe na anini make
na kiongozi wa hii maeneo
na atongoi ma kuu
wanaongoza pande hii kwa ajili ya kanisa la Bwana wakiongozwa na Maria
ala mangosete ngaliko ino ni kwondu we kanisa ya Ngai. Matongoiwe ni Pastor Maria nundu ni umwe wa musyi uno na athaithi onthe
ambaye ni mmoja wa hii familia na washirika wote wako katika hii maeneo kule Muvuti, Wandoa Kaseve, na pengine popote pale ametoka.
ala me vanduni vaa kuya Muvuti, kuya Kaseve na ponthe vala maumite.
Mungu akawabariki
Ngai amwathime
Amen.
na akazidi kuwatenda mema.
na yende na kumwika nesa
Amen.
Na mahali pale umeketi, njia umefika na mahali
na vau ilie mana nuvikie,
Amen.
panastahili.
mana nuvikie vala vailite.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ni kwa kuwa maisha yako haitabaki kuwa vile ilivyokuwa tena.
Nikwitha maisha maku mayitha mailie undu meilie yingi.
Mungu anaenda kumbadilisha maisha yako.
Ngai ethi kuvinduania maisha maku.
Amen.
Mungu anaenda kumbadilisha nyumba lako.
Yeah.
Ngai enda kuvindua musyi waku.
Mungu atambadilisha mahali pale kazi ya mikono yako.
Ngai evindua musyi waku.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maanake popote Yesu alitembea, alienda akitenda mema.
Yeah.
Nikwitha ponthe vala Yesu waendie eka useo.
Hakuna mahali Yesu alienda akapata wagonjwa
Vai vandu Yesu waendie ethia mowau
Yeah.
akawacha na magonjwa.
amatia na mowau, amatia na
Alikuwa anawacha na uponyaji,
Amen.
uvosyo,
alikuwa anawapea afya,
Yes.
akamanenga health,
alikuwa anawapa uzima,
Yeah.
akamanenga uima, na zaidi wa onthe akimathima.
na zaidi ya yote alikuwa anawabariki. Kwa hivyo siku ya leo Mungu atakubariki,
Amen. Amen.
Muthenyani wa umuthi Ngai nukukuathima.
Mungu atakutenda mema,
Mungu atakufanyia mazuri.
Mungu atakuinua.
Ngai nukukukilia.
Yes.
Hautaenda kutoka hapo ukiwa na magonjwa tena.
Nduma vaa wina mowau yingi.
Yeah.
Hata kama ulilaaniwa
Yes.
Onaetha wi muumanie, nola
na mwenye alikulaani alikufa,
Yeah.
wakumanie ni wakwie.
hiyo laana inaenda kuondoka.
Ukiumo chuni kikuthela umunthi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Maanake mwenye aliondoa laana ameshafufuka.
Nikwitha ula wavetangie iumo no thayukite.
Yes.
Sasa hayuko kaburini tena.
Amen.
Nde kabulini yingi.
Haleluya.
Amen. Amen.
Na kama alifufuka, haleluya,
Naetha nuthayukie,
Amen.
hakuna laana iko juu yako.
vai kiumo iulu waku.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna sababu ya kumshangilia Bwana
Wina kitumi kyonthe cha kumutaia Ngai na kumuthaitha Ngai.
na kumwabudu Bwana, yaani ukiwa uko huru, ukiwa na freedom.
Yani wi muthasye, wi muthasye.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na mamlaka, ukiwa na neema.
Wina vinya usu, wina neema isu.
Haleluya.
Amen.
Manake alijitoa kwa ajili yako.
Nundu niweyumisye nundu waku.
Ndio.
Imagine hakuwa na dhambi,
Yes.
Ndaina nai.
na yeye alikuwa ni Mungu.
Ndio.
Ai Ngai.
Akaacha mbingu akashuka.
Yes.
Atia tu atheea.
Mbingu ni mahali pazuri sana.
Ndio.
Ituni ni vandu vaseo muno.
Heaven we have everything.
Yes.
Ituni twina kila kindu kyonthe.
Manake barabara za mbinguni
Ndio.
Malelu metuni
hazijajengwa na lami
Yes.
syakitwe na lami
ama malam.
Ndio.
kana malamu.
Haleluya.
Amen.
Zimejengwa na dhahabu.
Syakitwe na dhaabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zimejengwa na fedha.
Ndio.
Syakitwe na dhaabu.
Haleluya.
Amen.
Mbinguni ni mahali kuna meremeta.
Yes.
Ituni ni kundu kutisa tisa.
Hakuna mahali kuna matope.
Ndio.
Hakuna mahali kuna laana.
Ti kundu kwi ndaka.
Amen.
Ti kundu kwi kiumo.
Hakuna mahali kuna magonjwa.
Yes.
Ti kundu kwi mowau.
Bwana apewe sifa. Ni mahali malaika na maserafi wanamwabudu Bwana usiku na
Amen.
Ni vala
mchana.
Ndio.
alaika meuthaitha utuku na muthenya.
Kazi yao ni kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Wia woo ni kwasya mutheu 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 mutheu.
Amen.
Kule mbinguni hawaendi kulima.
Ndio.
Kuya ituni maiendaa kuima.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hawaendangi kufanya kazi.
Ndio.
Maikunaa wia.
Lakini Yesu akaacha ule ufalme.
Yes.
Lakini Yesu atia usumbi usu.
Yesu akaacha ile mbingu.
Ndio.
Atie tu yiu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu.
Maanake alikupenda akaja kwa ajili yako.
Nundu ni wakwendie oka nundu waku.
Ndio.
Wakati ulikuwa umefanya dhambi,
Yila wae mwene
Yes.
wakati ulikuwa umepotea,
nai. Yila waite.
Ndio.
wakati ulikuwa na magonjwa,
Yila wae muwau.
Yes.
wakati ulikuwa na laana,
Ndio.
Yila wae na kiumo.
Yesu akasema hatakaa mbinguni.
Yesu asende ikale ituni.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Akaja na akazaliwa kama mwanadamu,
Ndio.
Oka na asyawa ta mundu.
akakaa maisha ya mwanadamu.
Yes.
Ekala maisha ma mundu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ata Yesu.
Amen.
Akakula sukuma kama wewe,
Aya sukuma taku.
Ndio.
akakula ndoko kama wewe.
Aya muthokoi taku.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ata Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akatembea pamoja na wateule,
Haleluya.
Ndio.
Natembea pamwe na alathasie.
akaenda akiwapeleka habari njema.
Yes.
Amatwaie ũvoo mũseo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wale waliohubiria habari njema wakamgeuka.
Ata Yesu. Nala
Ndio.
Wale aliponya watu wa mahali pale wakamgeuka,
matavasya ũvoo mũseo mamũvĩndũka. Na ala maumĩsye mapepo
Ndio.
wakasema hafai na hastahili. Bwana Yesu
mamũvĩndũka.
Yes.
apewe sifa.
Amen.
Amen.
Yesu mahali pale hakujiulizia.
Yesu
Ndio.
Yesu hakupigana mahali pale.
ndaikulilia. Yesu ndaiyukitia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bali Yesu akanyenyekea mpaka akainuliwa msalabani, na
Ndio.
Etheesya nginya okĩlw'a mũtĩnĩ.
pale msalabani akasulubishwa.
Na vaya
Yes.
Akiwa mahali pale msalabani bado wanamfuata,
mũtĩnĩ ambwa. E vaya mũtĩnĩ mamũatĩĩa.
Ndio.
wanampiga kwa mahali pale msalabani,
Yes.
Mamũtesa mũno.
wanamtusi akiwa pale msalabani,
Ndio.
Mamũuma mũno.
wakamtemea mate kwa mahali pale msalabani.
Mamũtwĩla mata.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu.
Wakamwambia akapate kujiokoa,
Mamwĩa etangie.
Yes.
lakini Yesu akawatazama akawahurumia,
Lakini Yesu
Ndio.
na akaambia Baba yake wa mbinguni,
amasisya.
Yes.
Amewia tei.
Jehova, nakuomba ukapate kuwahurumia na
Ndio.
Naye Ngai Ngai mewie tei.
ukapate kuwasamehe, maanake
Yes.
Maekee Ngai.
hawajui watendalo.
Nundu matyĩsĩ ũndũ mekwĩka.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ataĩwe Yesu.
Ati wakati Yesu alipotamka namna hiyo,
Ĩvinda yĩu Yesu
Ndio.
Mungu akahurumia dunia.
aneenie ũu, Ngai amwĩw'ĩa tei.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na akasamehe dunia,
Na atũekea.
Yes.
akanisamehe na akakusamehe, na akasamehe nyumba lako.
Ndio.
Na aekea mũsyĩ waku.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ili ukapata kukaa maisha iko na furaha,
Ndio.
Nĩkenda ũkala maisha mena mũyo.
maisha iko na amani ndani yake,
Yes.
Maisha mena mũuo nthĩnĩ.
maisha iko na utukufu wa ndani yake.
Ndio.
Maisha mena vinya wa Ngai nthĩnĩ.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaondoa kuhangaika na kuteseka na
Amen.
Ngai avetanga
kusumbuka
Yes.
mahangaiko.
akiwa mahali pale msalabani.
Eva
Ndio.
Maandiko yanasema akachukua magonjwa yetu,
mũtĩnĩ. Maandĩko mesya osa mowau onthe.
Yes.
akachukua udhaifu wetu, akachukua laana zetu,
Ndio.
Osa iumo sitũ.
akachukua maskini wetu pale
Ndio.
Osa umaskini witũ.
msalabani, akachukua kifo chetu.
Yes.
Osa kĩkw'ũ kitũ.
Neno likasema akaachilia uzima,
Ndio.
Alekya mũuo.
Jehova akaachilia uhai.
Yes.
Alekya mũuo.
Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakainua wakaanza kumtukuza Bwana.
Amen. Ndio.
Andũ mokĩla mambĩĩa kũmũthaitha Ngai.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu.
Akiwa pale msalabani akasha akasema imekwisha.
E vau mũtĩnĩ.
Yes.
Asya iwathela.
Haleluya.
Amen.
Akasema imekwisha.
Akasema
Amen.
Gusa mwenzako mwambie imeshakwisha.
Imeshakwisha.
Usijihurumie tena.
Imeshakuisha.
ndũkeyĩw'ĩe tei ĩngĩ.
Ati magonjwa iliisha, laana ziliisha,
Magonjwa iliisha.
Laana ziliisha.
Iumo nĩsyathelile.
umaskini uliisha,
Umaskini
Amen.
mahangaiko yaliisha,
wathela. Mahangaiko mathela.
Yes.
mateseko yaliisha, kuonewa kuliisha,
Mateso mathela. Kuonewa
Yes.
kutengwa kuliisha.
kwathela.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yesu akaachilia ukombozi pale mlimani.
Yesu alekya ũthasyo vandũnĩ vau.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hata Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini bado hawakusikia.
Lakini mayaiwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakaenda wakachukua ile bunduki yake, ilikuwa inaitwa nini?
Mathi mosa ĩtumo.
Ile tumo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ati wakamdunga
Wakamudu mamutonya mbauni syake.
katika mbavu zake.
Ndio.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Neno nasema kukatoka maji na damu.
Ndeto yasya vauma kĩw'ũ na vauma nthakame.
Haleluya.
Amen.
Maji ikaachilia uzima,
Yes.
Kĩw'ũ kyaete
nayo damu ikaachilia wokovu.
Amen.
nayo nthakame yaete kũthaw'a ũthasyo.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Maanake wakati damu ya Yesu ilipotiririka pale msalabani.
Ĩla nthakame ya Yesu yetikie vaya mũtĩnĩ.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana inasema kitabu cha Yohana 27 and 50 Na 51.
Ndeto syasya ĩvukunĩ ya Yohana 27 50 50 51.
Haleluya.
Amen.
Neno nikasema dunia ikatingisika.
Ndeto syasya ati Na nthi yathingitha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati dunia ilipotingisika, miamba ikapasuka
Ila nthi yathingithie,
Yes.
nguta syavasukanga na pasia
na pasia ya hekalu ikapasuka katikati
Ndio.
yekalu yatembuka,
na makaburi ikafunuka,
na tuvuli twavinguka,
miili ya watakatifu ikatoka na wakapokea uzima wa Yesu Kristo.
mĩĩ ala atangie yauma, na makwata ũthasyo wa mwĩ Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno nikasema naye Yesu akawavika mavazi matakatifu,
Nake Yesu amekia ngũa sya
Ndio.
akawavika mavazi meupe,
Yes.
akavalisha nguo za
akawavika mavazi ilikuwa inameremeta.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yale mavazi mazuri ilikuwa inameremeta.
Ndio.
hizo nguo nzuri zilikuwa
You know, kuna watu waliuliwa kitambo, wanatembea lakini wamekufa.
Ndio. Yes.
matembea lakini ni makwie
Haleluya.
Ndio.
Na wakavikwa mavazi mabaya,
na
Yes.
mavazi ya chuki,
Ndio.
mekiwa ngũa nthuku,
mavazi ya umasikini, mavazi ya kuhangaika,
Ndio. Yes.
mahangaiko,
mavazi ya magonjwa, mavazi ya
Ndio.
mawau,
laana,
Yes.
yumo,
mavazi ya kuonewa.
Ndio.
kuonewa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Ikawa mahali pale hawatamaniki tena,
Metha vanduni vau na mayitikila yingi
Yes.
hawaonekani tena.
Ndio.
Lakini wakati Yesu aliposhuka kule kuzimu,
mayonekana yingi, lakini Yesu watheiye kuya
Ndio.
akapeleka habari njema.
uimuni
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
atwaa ndeto ya Ngai,
Amen.
Makaburi ikafunguka na wale wateule wakatoka na wakaonekana wakitembea pamoja na Yesu Kristo
tuvuli twavinguka na ala atangie mauma na monekana maitembea imwe na Yesu Kristo
Amen.
wakiwa wamevaa mavazi matukufu.
Amen.
mekite ngũa ntheu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu anapoingia kwako hawezi kukuacha na magonjwa.
Yesu ila kwaku ndakautia na
Hallelujah.
Ataondoa mavazi machafu ya magonjwa.
mawau, akauma
Amen.
Haleluya.
mowau,
Amen.
Hayo mavazi ya laana Yesu ataenda kuondoa.
Ndio.
Mavazi ya kuhangaika Yesu ataondoa.
akavetanga yumo, akavetanga mathina,
Yes.
Mavazi ya umasikini Yesu ataondoa.
akavetanga umasikini,
Ndio.
Mavazi ya laana Yesu ataondoa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
akavetanga yumo
Na kuvike mavazi mapya,
Amen.
na aikwĩkĩa ngũa nziũ.
mavazi ya utukufu, mavazi ya baraka, mavazi iko na uzima ndani yake,
Yes.
Yes.
Ndio.
mavazi iko na kunawiri, mavazi iko na kuendelea,
Yes. Ndio.
Kuendelea
mavazi iko na baraka zake.
Yes.
mathimo
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo yale mavazi Yesu anakuvika siku ya leo.
Amen. Ndio.
wa ũmũnthĩ
Unapoenda kutoka hapa siku ya leo, unaenda kutoka na mavazi mapya,
Yes.
uma uma
unaenda kutoka ukishangilia Jehova, unaenda kutangaza matendo ya Bwana katika jina la Yesu Kristo.
withi ukiuita isitwa
Nasema utaenda kutangaza matendo ya Bwana, maana unaenda kupokea mavazi mapya,
witangaza maundu manene ma Ngai.
Yes.
unaenda kuvikwa utukufu wa Jehova, unaenda kuvikwa neema ya Jehova,
Yes.
Yes.
Wĩva ma Ngai.
mamlaka ya Jehova itakuwa juu yako, wokovu wa Jehova utakuwa juu yako, neema ya Bwana itakuwa juu yako.
Ndio. Yes.
Na wakati Bwana anapoachilia wokovu wake,
Neema ya Ngai ĩtha ĩũlũ waku.
Yes.
hautakaa chini ya laana tena.
Ndio.
Hizo laana zitaondoka, magonjwa yataondoka, umaskini
Yes. Ndio.
Yakaisha.
utaondoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Bwana akapate kuachilia baraka zake,
Amen.
Ngai athesye moathimo
Ndio.
maanake ni Jehova mwenye baraka.
make nũndũ nĩ Ngai mwene moathimo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Damu ya Yesu ikavunja vunja kuzimu,
Nthakame ya Yesu yananga,
Yes.
ikavunja vunja makaburi, ikavunja
Ndio.
yananga makaburi,
vunja laana.
Yes.
Wenye haki mahali pale wakainuka,
yananga iumo.
Ndio.
wakawa wakitangaza injili ya Bwana.
Amen.
Shetani hatakuzuilia tena kuanzia siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Haleluya.
Wachawi mahali pale watakuzuilia tena, waganga watakuzuilia tena,
Ai aingi
Yes.
wenye majini watakuzuilia tena, mpaka mahali pale utaenda kutangaza injili ya Bwana, utaenda kutangaza Yesu anaokoa, utaenda kutangaza Yesu anaponya, Yesu anakomboa watu wake.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Nuthaasya
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio ile mamlaka nimekuletea siku ya leo.
Hallelujah.
Hautaanza kukaa mahali pamoja tena, mpaka mahali pale ukasimama na ukapate kuangaza.
ndwĩkala ingi nginya
Maanake utukufu wa Jehova uko juu yako, neema ya Jehova iko juu yako, kibali cha Bwana kiko juu yako, mafuta ya Bwana iko juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Uwezo wa Bwana uko juu yako. Ninaambiwa nikuambia usihangaike tena, na usiende kulia tena, na usifike mwisho tena.
Hallelujah.
Sasa ukapate kutangaza injili njema,
ndũkathae mwiso ingi.
Ndio.
ukaseme Yesu anaokoa na Yesu anafungua wateule wake,
Amen.
Yesu
Ndio.
na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So kabla nimalizie siku ya leo, kuna watu wanaenda kurengeshewa maisha yao.
Amen.
Be andũ matungiwa maisha moo,
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanarengeshewa baraka zao.
be andũ meũtungiwa moathimo moo, be andũ meũtungiwa mitwaano yo, be andũ meũtungiwa syana syoo, be andũ meũtungiwa mali yo, be andũ meũtungiwa utajiri woo, be andũ meũtungiwa mashamba moo.
Kuna watu wanarengeshewa ndoa zao, wataenda kurengeshewa watoto wao. Kuna watu wanaenda kurengeshewa mali zao, watarengeshewa utajiri wao. Kuna watu mashamba ilienda, mashamba itaenda kurengeshwa tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu hakukubali wakae kule kaburini, alienda akawaregeshea uhai
Yesu etikile kale kabulini
Yes.
na akawaambia, amkeni sasa mkapate kutangaza habari njema.
amatungia amea mukai
Yes.
Na maandiko yanasema wakaonekana wakitembea pamoja na Yesu Kristo.
na moneka maitembea imwe na Yesu Kristo, mayatembea meoka,
Kwa hivyo hawakutembea peke yao tena, hawakukaa peke yao tena, wakaanza kuishi na Yesu Kristo,
Yes.
walikaa na Yesu, mambe yotembea na Yesu.
wakaanza kutembea na Yesu Kristo. Na hiyo ndio maombi na kuombea siku ya leo.
Ndio ila nguvoya ũmũnthĩ, ndũkatembee tembea na Yesu.
Usiende kutembea peke yako tena, anza kutembea na Yesu Kristo. Nasema anza kutembea na Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnahangaika maana tuliacha Yesu.
Ndio.
Tulimwacha bedroom.
Yes.
Tulimwacha boardroom.
Twamutiie kuya ukomoni.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tukaanza kutembea kama kavengele, anya katungulu.
Twambiie utembea ta kamengele na nya katungulu.
Haleluya.
Amen.
Twambia kwasia no mananiyo na tukwana maoko.
Twambia kwasya niumanya ninyo. Ntwonana.
Haleluya.
Yes.
No ndambo anesa.
No ndambua nesa.
Haleluya. Nithi kuche, nithi kuche.
Nithi kuche.
Ni uthi ba uthi kuche.
Nithi kuche.
Eh? Atana Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukaacha Yesu.
Twatia Yesu.
Sasa wale hawakuacha Yesu kule.
Ala mayatia Yesu kuya.
Biblia inasema wakaonekana.
Monekana.
No soma ndio sema ni soma. Mungu soma kamili soma ngesome. Haleluya.
Amen.
Ni mwana mwithanga nzetwe kuya Kangundo kundu kwitawa Kikambua ne kana Mesiana. Haleluya.
Amen.
Na nthukuma kuya Ilovi, kanisa ni Forward Gospel and Healing Ministry. Haleluya.
Amen.
Na sijivunii kuwa Nairobi, wanga najivunia kuwa Yesu ako ndani yangu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu aliniokoa nikiwa mbaya zaidi kuliko wewe.
Ndio.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa mbaya zaidi kuliko
Naye muthuku kwiwe.
wewe. Wewe ni mzuri sana.
We wi museo muno.
Haleluya.
Amen.
Yesu akija sasa utaenda mbinguni.
Yesu akoka sai uthie ituni.
Bwana Yesu asifiwe.
Atawe Yesu.
Ilikuwa ni wakati wangu hatungeenda mbinguni.
Wae ivinda yakwa. Twithi ituni.
Bwana Yesu asifiwe.
Atawe Yesu.
Kwa hivyo siku ya leo wewe mtu wa maana sana.
Wi mundu wa maana muno.
Haleluya.
Amen.
Maana uliposikia hii sauti uliitika.
Nikwitha yila wiwie wasya uu niwithukiisye.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Nimeona Cheleti hapa nikashangaa, all the way from Kaseve kule mwisho wa dunia
Nona challenge bana senga. Kuya mwiso wa dunia.
na hii milima yote.
Na sima isi onthe.
Sasa nikashangaa kuna siku alikuwa ananiambia, "Pastor, mboye mawama kwa mahali je.
Ve muthenya ambie ni muvoye mawa ma.
Kwani mawa kwa makia kwalia? Na makia kwalia.
Magie.
Na loko ni Yesu."
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani nguvuta wewe. Mwana ya noko ya Yesu mwa. Haleluya.
Amen.
Pe mwana kuna siku huyu dada Cheleti wetu
Ve muthenya challenge witu.
alikuwa na shida Nairobi.
Waina thina Ilovi.
Alikuwa na shida Nairobi.
Watinda. Watinda Ilovi.
Akilia saa yote miguu.
Aite saa yonthe mau.
Haleluya.
Haleluya.
Mara mikono, mara mgongo, mara macho.
Mara mikono. Saingi mwongo. Saingi metho.
Haleluya.
Amen.
Mmoja zingine akaniambia nilikuwa nikufe.
Saingi aimbia. Ni nsaukwa.
Umefika aje hapa na ulikuwa ukufe?
Wavika vata na wene wisaukwa.
Haleluya.
Amen.
Lakini siku ya leo
Ndio.
Lakini muthenya wa umunthi.
ati yako mahala hapa.
Vandu.
Amen.
Ati
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Alikuwa naomba niache kuhubiri kwanza nimuombee. Maanake hana amani miguu ikimuuma.
Aboya neke utavya nembe ni muvoye.
Haleluya.
Amen.
Na siku ya leo amefika katika huyu mlima.
Nundu mao ni mamwalasya. Lakini siku ya leo muvikie
Amen.
Kuna Mungu anayekaa mbinguni.
muswiki. Ngai wikalaa ituni.
Amen.
Haleluya. Na huyo Mungu sio Kamau.
Haleluya. Na Ngai ucio ti Kamau.
Na huyo Mungu sio Cosmas.
Na Ngai ucio ti Cosmas.
Ni Mungu aliye mtakatifu.
Ni Ngai ula mutheu.
Na ni Mungu wa wote.
Na ni Ngai wa onthe.
Wote wenye mwili.
Ala onthe mena mwii.
Aidha wewe ni mganga, aidha wewe ni mchawi, aidha wewe ni mgonjwa, ama ulilaaniwa, ama wewe ni mtakatifu, ama wewe sio mtakatifu.
Kama etha wi munganga, etha wi muoi, etha wi muwau, etha wi muumanie, etha wi mutangie, hata kama we uyakoka, Ngai ni Ngai waku.
Mungu ni Mungu wako. Amen. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na anakupenda ukiwa hivyo.
Akwendete William.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Anasema njooni kwangu enyi nyote mliolemewa.
Ate ukai inyuonthe ala mwemewe.
Hakusema wana Forward.
Ndaasya wana Forward.
Hakusema MBC ama Catholic ama ile ingine ama Waislamu.
Ndaasya MBC ama ile ingine ama Waislamu.
Ndio.
Alisema enyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo mizito.
Nyinyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mzigo.
Amen. Haleluya.
Amen.
Nimeomba mkapata kutulia.
Amen.
Kama unataka kwenda nikuruhusu kuwataka ukote, utoke uende.
Ikala indi.
Maana nasikia hii yange inanisumbua sasa.
Iya, angeno ni kunzumbua muno.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hata Yesu.
Amen.
Naomba tu ukae chini ama tu utoke nje.
Nivoya wikale nthi.
Tulikuwa Mathayo 27.
Twi Mathayo 20.
50. Bible says,
Biblia yasya.
naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Na Yesu amina kwasya ati aumya thayu wake.
Na tazama, pazia ya hekalu Ikapasuka vipande viwili toka juu hadi chini.
Na Na ngũa yavasuka.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Yeah, ikapasuka miamba. Tuvuli twavinguka na mĩĩ yathayũũka.
Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea watu wengi.
Ya atangĩĩi ala maĩ nthĩnĩ. Na mamina kuma tũvulĩnĩ. Ĩtina wa kũthayũũka kwake. Alika mĩsyĩnĩ ĩla mĩtheu. Paumĩla andũ aingĩ.
Wakawatokea.
Paumĩlila andũ aingĩ.
Haleluya.
Amen.
Maonekana ndo haingi.
Onekana na andũ aingĩ.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu alipokata roho pale msalabani.
Yesu amina kũkw'a.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuenda shughuli zingine.
Ndio.
Ndathi shughuli ingĩ.
Alienda kule kuzimu.
Yes.
Aendie kuya makabulini.
Akaenda kupeleka habari njema.
Ndio.
Atwaa ũvoo mũseo.
For 3 good days.
Yes.
Kwa vandu va mĩthenya ĩtatũ.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ata Yesu.
3 good Na hapa
Days.
Mĩthenya ĩtatũ.
duniani alitembea miaka ngapi?
Na vaa nthĩ atembeiye miaka 3.
Miaka 3, lakini bado akamsulubisha.
Amen.
Lakini bado mamwamba
Miaka 3 ni mingi, siku mingi sana. I think 365, 365, 365.
365.
So ni kama miaka 700, masiku 700, 800 huko.
Ndio.
Lakini wakati alipokata roho, alishuka kule kuzimuni kwa siku 3 peke yake.
Lakini yila wakwie atheie kuya makubulini.
Akapeleka habari njema.
Atwaa ũvoo mũseo.
Watu waliokuwa wamekufa waliposikia habari njema za Yesu Kristo zinazoleta ufufuko, wakasema hawatakaa tena kaburini.
Ala makwĩte ila mewie ũvoo mũseo ila syaetae ũthayũũkyo masema yikala makabulini mauma kuu makabulini
Wakatoka kule kaburini, maanake makaburi yenyewe yalifunguka.
nikwitha makabulini umene ni mavingũkie.
Haleluya.
Amen.
Wale wamama walikuwa wakiulizana wakienda kule kaburini kuangalia Yesu.
Iveti ila syaivu isyakulanasya yila maivu tuvulini ila mamuthikie maiye ĩvia ĩnene yikavunge muomo wa kavuli ndakaumale.
Walipozika Yesu, waliweka jiwe kubwa, ikapata kufunika ile lango la Yesu asije akatoka. Haleluya.
Amen.
Lakini haikuzuia Yesu asije
Lakini
Yes.
akafufuka.
Ndio.
yiyazuia Yesu ndakathayũke.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haikuzuia Yesu asije akafufuka.
Yiyazuia Yesu ndakathayũke.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ata Yesu niasiata
Nasema nini? Haikuzuia Yesu asije akafufuka.
Yes.
yiyazuia Yesu ndakathayũke.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ila ni Muyunani, kukua Uyunani
Onetha wi Muyunani
Ndio.
hakuwezi kufanya Yesu asikuokoe.
Yes.
kuituma Yesu
Mnanipata kweli?
atakutethya.
Mnanipata mneno?
Eh, tunakupata.
Nĩmũngwatia inywe.
Mngwaje?
Eh, tunakupata.
Nĩmũngwatia.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hata kama wewe ni kilala
Onetha wi
Ndio.
sasa hiyo kulala
kilalai. Oyo kulala
Yes.
hakuwezi kuzuia Yesu asikuokoe.
kwaku. Kwisiya Yesu
Amen.
Hata kama wewe ni mchawi,
ndakaute. Onetha wi muoi.
Yes.
uchawi na unganga wako
Uoi waku na ũkanga
Ndio.
hawezi kuzuia Yesu asikuokoe.
waku.
Yes.
Yesu atautethya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
It can't block Jesus.
Yes.
Kwisiya Yesu.
Ile mama ni pale kuzuia Yesu asije akafufuka.
Ndio.
Yesu ya Yesu ndakathayũke.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata Yesu.
Wakiwa wakiulizana nani ataenda kuvingilisha ile njiwe,
Mevu maikulania. Ula kuthi
Yes.
maandiko yanasema Maria Magdalena akainua macho yake
upingilithia vya yiu nu. Maandiko mesati. Mary Magdalena akainua macho yake.
Ndio.
akaangalia kule kaburini
Asisye
Yes.
kule wanaenda,
kabulini. Kula maendete.
Ndio.
na ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma,
Wa muthenya wa
Ndio.
kabla mahali pale kupambazuke,
mbee wa chumwa.
Yes.
Nikenda kwa
kulikuwa na manyunywi, kulikuwa na ile
Ndio.
manyunyunyunyu. Kwa ngisa ngisa.
ngisa ngisa. Kwa hiyo Maria akachungulia, akaangalia,
Pako ibeabeana.
Yes.
akaona kana kwamba alikuwa anaota ndoto.
Ndio.
Akaona waota ndoto.
Maandiko akasema akaona ile njiwe ilikuwa imeshavingirishwa.
Akaona niyumiwe pia.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Njiwe ilishakuwa imeshavingirishwa.
Amen. Ndio.
Yumiwe.
Wakaingia ndani ya kaburi ya Yesu, lakini
Yes.
Malika nthini.
wasimuone Yesu.
Ndio.
Lakini malea kumwona.
Maandiko ikasema malaika wakaribia karibu na wao.
Maandiko measya alaika
Yes.
Wanaume wawili walikuwa na nguo za kumeremeta,
mathengea vakuvi nao wana aume elĩ mena ngũa siũmetameta.
Ndio.
wakawauliza Maria Magdalena, ni
Yes.
Mamũkũlya Maria Magdalena, nĩkĩ mũmũmantha Yesu
kwa nini mnamtafuta aliyekuwa amefufuka
Amen.
ũla ũthayũũkie?
katikati ya watu waliokufa?
Yes.
Wakamwambia, tazameni, hayuko mahali hapa, bali
Ndio.
Sisya nde vandũnĩ vaa.
Yes.
ameshafufuka na ameshatangulia Galilaya.
No thayũkie w'o.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Yesu hayumo kaburini tena.
Yes.
Yesu ameshafufuka,
Yesu kwa yĩngĩ.
Ndio.
ameshatangulia. Yesu ameshakutangulia.
Hallelujah. Yes.
Sasa wacha kuwa na hofu, wacha kuwa na uoga, wacha kuwa na wasiwasi.
Ndio. Yes. Yes.
Yesu ametangulia maisha yako.
Yes. Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ameshatangulia maisha yako,
Yesu nutangulie
Ndio.
ameshatangulia nyumba lako,
nutongoisye
Yes.
ameshatangulia kazi yako.
nutongoisye nyumbani yaku,
Ndio.
Yesu ameshatangulia watoto wako.
nutongoisye wiani waku,
Yes.
Yesu ameshatangulia mume wako.
nutangulie syana syaku,
Ndio.
Yesu anatangulia mke wako.
nutongoisye mume waku,
Yes.
Yesu anatangulia watoto wako.
nutongoisye mume waku, nutangulie syana syaku.
Ndio.
Ananiambia nikuambie usihofu tena, wala usiogope tena.
Yes. Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Sasa inuka na ukapate kuangaza.
Yes.
Inuka na ukapate kumshangilia Jehova, ukapate kumtukuza Bwana,
Ukila noi. Ukamu.
Ndio.
ukapate kumwimbia Jehova,
Ukamukumie Ngai.
Yes.
Ukambia kumwinia Ngai.
ukamtumikie Jehova.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ukamwinia Ngai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale wote Yesu aliwaponya, baada ya kuponya
Ala onthe Yesu avoisye kuvawa.
Yes.
waliinua wakaanza kumtumikia Yesu, wakaanza kumwabudu
Ndio.
Mambia kuthaitha Ngai.
Yesu,
Yes.
Mambia
wakatembea pamoja na Yesu.
Ndio.
matembea na Yesu.
Mwanamke Msamaria alikuwa ni malaya mkubwa, lakini wakati Yesu
Yes.
Musamaria ai malaya munene.
alipomuokoa,
Ndio.
Yesu
haleluya, akaenda kule Samaria akapeleka habari
Amen.
athi kuya
njema,
Yes.
Samaria atwaa uvoo museo.
akaambia watu wa Samaria,
Ndio.
Aya andu ma Samaria ukai mukone mundu
njooni mkamuone mtu ameniambia siri zangu zote.
Yeah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na maybe mtu wa kwanza ni yule alikuwa ameshampa date.
Na labda
Ndio.
Ndio alikuwa amemwambia naenda kule kisimani akachote maji
mtu wa kwanza ni yule ula unamnengete ndini.
Yes.
and I will be coming within 1 hour.
Ndio.
Akamwia
Haleluya.
Amen.
Sasa yule jamaa alikuwa anangojea
niniukite masaa imwe.
Ndio.
yule mama avi,
Kwa mundu
Afike.
lakini akashangaa mama akaingia kwa ile mahali pale alikuwa na
ucio etelete ula mundu muka. Lakini asenga.
Ndio.
akamwambia, my friend Joe, njoo
Yes.
Na amwia rafiki wakwa uka.
kamuone mtu ameniambia,
Ndio.
Uka.
kuna mwanaume ameniambia siri zangu zote.
Uka ve mundu wandavya
Yes.
Kuna sasa huyu mwanaume akashindwa,
siri syakwa syonthe.
Ndio.
nilikuwa nakungojea, sasa umeona mwanaume mwingine kuliko mimi.
Yes.
Mwanaume asenga.
Mama akamwambia njoo kamuone.
Ndio.
Amwia mwaka muone.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yule mwanaume akafuata yule mama
Yes.
Mundu ucio amwatia mamosu
akavia kwa Yesu,
Yes.
aoka kwa Yesu.
naye Yesu akampa habari njema.
Na amunenga uvoo museo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akampa habari njema,
Yes.
Amunenga uvoo museo.
akampa habari njema.
Ndio.
Amunenga uvoo museo.
Yesu akamkemea,
Yes.
Ndamukemea.
Yesu akumuita malaya,
Ndamwita malaya.
Ndio.
akumuita mchawi, akumuita munganga.
Hallelujah. Yes.
Alimwambia njoo mwanangu, njoo mwanangu,
Yes. Jina la Yesu.
Uka mwana wakwa.
njoo mwanangu.
Yes.
Uka mwana wakwa.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu akampanguza na akamsafisha
Yesu amupangusa.
Yes.
na akamvika mavazi ya utukufu.
Na amuvangusa.
Ndio.
Maandiko inasema waliposikia habari za Yesu
Maandiko mesema mewie uvoo wa Yesu.
Ndio.
wakatamani na wakasifurahia,
Yes.
Na mewa moyo.
wakauliza Yesu akae katika yule kijiji
Ndio.
Na makulia Yesu ekale musini usu.
hata kama ni siku mbili.
Onethe no mithenya ili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaacha uchawi, wakaacha
Ndio.
Matia oi.
unganga,
Yes.
Matia uganga.
wakaacha magonjwa,
Ndio.
Matia mou.
wakaanza kumsikiza Yesu.
Yes.
Makwithukisya Yesu.
Vile Yesu alikuwa anaongea.
Amen.
Maanake Yesu alikuwa na habari njema.
Anena.
Amen.
Aina uvoo museo.
Yesu amekuletea habari njema siku ya leo.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Yesu amekuja na habari njema.
Ndio.
Yesu aoka na uvoo museo.
Na habari njema ni kana kwamba hautakaa chini ya magonjwa tena, hautakaa chini ya laana tena, hautakaa mtu
Yeah. Amen. Hallelujah. Yes.
Yuma yenge.
kunywa madawa kila wakati.
Yes. Jina la Yesu.
Ndawa kila muvinda.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu ataiwe.
Kuna ushuhuda wanga napeana mwaka wa 2000 na 2001.
Ndio.
Haleluya.
Pe ukusi ndumasya kuma mwaka wa 1000.
Haleluya.
Amen.
Mtoto wangu alikuwa nikipata pesa, alikuwa ni mdogo.
Mwana wakwa ethiwa nakwata mbesa e munini
Haleluya. Mpaka aanza kukohoa ama aanze kuwa na homa
akambia ukoa.
Ndio.
Ambia kwitha na ekua.
ama aanze kuwa na ile joto.
Yes.
Ayambia kwitha na uvyuvu.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa anapelekwa hospitali, sio mimi nampeleka, akipelekwa hospitali yeye naona alikuwa anapeleka.
Ndi mtu hospitali. Anapeleka hospitali. Anapeleka hospitali.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Hata iwe
Amen.
Sasa anaandikiwa madawa, sijui Bruno, sijui ni ya joto, sijui ni ya kuteremsha baridi.
Yesu. Ayandika wa madawa. Hii Bruno ya joto. Hii ni ya kuteremsha baridi, joto, ya kuteremsha joto.
Baridi. Eh? Inateremsha nini?
Ya kutheesya mbevo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa napata baada ya siku ni kama ametumia 1000 au
Ndio.
After muthenya umwe nita watumia 1000 kana 500.
500. Sasa ni siku moja nikaenda nikafungua drawer ya cupboard.
Muthenya umwe nathi navungua ndro ya kavi.
Ndio.
Nikapata hizo machupa
Yes.
Nethia suva isu vile
ndio zimejazwa pale.
Ndio.
zimejazwa pale.
Haleluya.
Amen.
Hakuna chakula, hakuna kitu kizuri, yaani ni machupa ya mandawa.
Vai leu, vai kindu nzeo.
Ndio.
Yaani ni masuva ma ndawa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Nikauliza Mungu,
Ndio.
Nakulia Ngai.
kwani kuliendaje?
Yes.
Kwani ko kwaendie ata Ngai?
Yesu apewe sifa.
Hata Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Kuliendaje?
Yes.
Kwaendie ata Ngai?
Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Amen.
Lakini Ngai umuthi.
Haleluya.
Amen.
Nikakutana na mchungaji ya Mungu
Yes.
Nakomana na muthukumi wa Ngai.
na tukaomba na yeye.
Na twavoya nake.
Ndio.
Ile naomba siku ya leo.
Undu nguvoya umunthi.
Amen.
Na zile mandawa zikaondoka.
Na ndawa isu syaondoka syathela.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia mwaka wa 2001.
Ndio.
Kwambia mwaka wa 2021.
Not 2021 wengo kuna makofi we.
Ngili ile na imwe.
2001. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Hata Yesu.
Amen.
Kuanzia hiyo mwaka wa 2001
Ndio.
Kwambia mwaka usu wa 2001.
mpaka siku ya leo,
Nginya umunthi.
Ndio.
wakienda hospitali
Mathi sivitali.
Yes.
wanaka maternity.
Ndio.
Maenda maternity.
Si kwa ajili ya magonjwa.
Mayenda kwa mowau.
Haleluya.
Amen.
Wanaka kwa ajili ya maternity.
Yes.
Maenda kwa ajili ya maternity.
Lakini si kwa ajili ya magonjwa.
Ndio.
Lakini ti kwondu wa mowau.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Manake Yesu aliposhuka
Ndio.
Nundu Yesu yila watheeie.
hiyo magonjwa iliondoka.
Mawau ni Amen.
Amen. Hallelujah.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na uzima ukaingia kwa ile familia.
Amen.
Na uima walika musyini usu.
Magonjwa ikaenda, kifo ikaenda, umaskini ukaenda,
Magonjwa yakaondoka. Kikwu kyathela. Umaskini wathela.
Ndio.
ufukara ukaenda, na
Yes.
Ufukara, umaskini wathela.
Bwana akaachilia utajiri wake.
Na Ngai alekia utajiri musyini usu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Tukienda kuomba siku ya leo,
Ndio.
Twithi kuvoya munthi.
Mungu akaachilia uzima ndani yako.
Ngai uima nthini waku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na vile watu walikuwa wanakuona watakuona hivyo tena.
Ndio maana ukona maikona thingiu.
Watakuona ukiwa kiumbe kipya.
Mekona kiumbe cheo.
Maandiko yanasema Wakorintho wa pili 5 na 17 inasema mtu akiwa ndani ya Kristo
Maandiko measya Wakorintho wa keli kilungu cha katano.
Amen.
amekuwa kiumbe kipya.
Ndio.
Kiumbe cheu
Yale ya kale yameondoka
Ndio.
ya kale ni mavitu na mapya
na mapya yametiwa ndani yake.
Amen.
yametiwa ndani yako.
Yesu akiingia ndani yako
Ndio.
Yesu alika nthini waku
anaondoa yale ya kale.
Ndio.
Yale yalikuwa akitesa maisha yako
evetangala makuu
Yes.
yanaondoka.
Ndio.
itaondoka,
Yale yalifitimia maisha yako yanaondoka.
Ndio.
Yale yalifunga maisha yako
yataondoka.
Ndio.
yanaondoka.
Nimekwiveta umunthi
Amen.
Na Yesu anaachilia mambo mapya ndani yako.
Yes.
elekia maundu memwi thayuni waku, elekia
Yesu anaachilia baraka ndani yako.
Ndio.
Anaachilia uponyaji na ukombozi ndani yako,
uyathimo, elikia uvosyo nthini wa thayu
Yes.
ili ukapate kuinuka na kutangaza injili yake
waku nikenda ukokila kutavania uvoo
Amen.
katikati ya mataifa.
museo.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na Amen.
Na useme amen. Tunapoenda kumalizia katika kitabu cha Isaia, hiyo ilikuwa ni by the way.
Ikume ya Isaia.
Haleluya.
Amen.
My message maana imeshahubiri nasoma tu nikuachie mahali pale. Ilikuwa Isaia 65 kuanzia 17
Isaia 65 kuanzia mstari 17
mpaka ule mahali pale wa 24.
Kuvika mstari wa 24.
Itakuwa mistari imekutosha, mistari 7 peke yake.
Iva ye misoa ikwianitie misoa ni ominini.
Maana sitaki nikuweke sana.
Ndio.
Nundu ndikwenda ukuya vaa muno.
Leo ni siku ya kulima.
Nundu ni muthenya ya nima.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimeona Maria amefurahia sana manake leo shamba itaisha.
Nona Pastor Maria iwa muyo muno.
Kila mtu akishika njembe.
Kila mundu aikwata yembe.
No mbe imwe.
No mbee imwe.
Toka pole.
Tukavule tumalize.
Haleluya. Tuitia nyingi kwa.
Haleluya.